Huo utatu hujaelewa vizuri. Huyu anaitwa Elie Mpanzu. Ni winga, ana spidi za hatari. Anatokea AS Vita. Huyu winga akiungana na Joshua, akiungana na Mukwala, akiungana na Feitoto, dunia hii watu watakimbia. Kuna timu inaweza isipeleke timu uwanjani. Mimi nakwambia kweli. Hapo hapa chini hapo kuna watu wa maana kweli kweli ambao nitakutajia siku nyingine.
Acha bwana.
Ya. Sasa hivi tunaenda step kwa step. Sio mpaka bado kuna wandani wawili bado hatujawataja. Pili, mbaya zaidi kuna ile nyingine tumeiacha silaha ya mwisho. Ndio tutahitaji karibu na Simba Day.
Bana Mpanzu kwa Simba labda kufanikiwa kumpata huyu, unadhani msimu ujao itakuwaje? Maana wana Simba wengi wanaizungumzia Triple M, Triple M, Triple M, Triple M. Unadhani kuna kitu gani ambacho Simba kinataka kutengenezwa msimu ujao?
Simba kuna utatu ambao unataka kutengenezwa wa vijana, tofauti na utatu ule wa wazee kule. Huu utatu wa Elie Mpanzu kule si Vita. Kwanza si Vita, unajua wachezaji wengi walioko Kongo wanatamani kuja kuchezea Simba.
Nani?
Ya, wewe umemsikia jana Luchebe. Anakwambia Ulaya timu wanayojua wanajua Simba tu. Kazungumza jana.
Yule sio kocha wa Simba yule.
Na sasa yuko Singida, lakini anakwambia Ulaya kila anakopita. Unatoka Tanzania sema inakotoka Simba. Wakauliza kuhusu Yanga akasema hawajawahi kuisikia.
Hajui kuisikia.
Na hawezi kusikia.
Young Africa.
Hao wanajua Simba tu. Jana akasema jana kwenye press. Uchebe narudia tena. Akasema hivi, mimi nilipo kwa Ulaya kila mtu anayekutana naye unatoka kutoka Tanzania sema inakotoka Simba. Simba ni timu ya dunia.
Yaani tunamjua kama yeye ni kocha, bado kocha.
Yule ni kocha wa nani? Simba ni timu ya dunia. Inapendwa duniani kote.
Kwa kusema Kongomani wengi wanatamani na wanapenda kucheza Simba.
Lakini Yanga Afrika labda ukienda Kongo, ukija Kenya kidogo na hapa. Hapa si karibu watu wengi si Yanga. Kwa sababu ni timu ya hapa hapa. Ndio wao wanaita timu ya nini? Ya wananchi. Simba zamani ilikuwa inaitwa taifa kubwa.
Simba tu.
Simba. Hapo baya zaidi wakwambia wenye nchi. Yule anaitwa mwananchi. Kwa kuna tofauti ya vitu hivi, vitu viwili. Kwa hiyo tunaenda mbali, tunasemeje Simba Sports Club ya mwaka huu ya vijana, kwa sababu tunaita ya vijana. Simba ya vijana, Simba mpya inaenda kuchukua kombe la shirikisho. Na ukiangalia timu ambazo zinachukua kombe la shirikisho wengi sana ni vijana. Wale vijana wanafundishika. Sasa Chama sasa hivi utamfundisha nini tena? Yule hapa upe maelekezo. Wewe kumfundisha Aucho. Aucho utamfundisha nini? Yule unampa maelekezo.
Ashafundishwa sana.
Ashafundishwa kukutana na watu wa kila design. Pacome yule mzee yule. Naye yule unampa maelekezo, sio kwamba yeye anaweza ukasema kwamba anafundishika, hawezi kufundishika tena kutokana na umri alionao. Lakini wa Simba ni vijana ambao wanafundishika. Unaweza kumtoa namba hii kumpeleka huku. Mbaya zaidi anakutana na vijana wenzake wakina Chasambi. Unakutana na kina Barua. Nakwambia hii Simba itakuwa inatisha nyie. Nyie mnachukua wasiwasi. Huku kuna Mwenda, huku kina Duchu, vijana wadogo.
Bwana huyu Mpanzu nasikia ni balaa hatari.
Huyu winga huko ndio nakwambia hivi, sisi hatufanyagi vitu kubahatisha. Mo alichoamua mwaka huu, anataka afanye vitu vya uhakika. Hawa watawika, watapata majina kwenye nchi hii kuliko wanavyofikiria. Simba Sports Club miaka yote wako point wachezaji. Inatokea mara chache sana wanafeli, lakini hawa Mpanzu, Joshua Mutale, Mukwala, Feitoto, hapa chini hapo ndio sitaki kusema tena. Hapo tutasema siku nyingine. Hii sehemu hii ya mbele utatu huu utasumbua sana. Kumbuka benchi Kibu Denis yupo. Kumbuka benchi Yasini yuko benchi. Kumbuka Ngoma. Sasa itakuwaje? Sasa kabisa Ngoma anarudi namba 6. Chasambi ataanzia benchi, Barua ataanzia benchi, Kibdi ataanzia benchi, Yasini ataanzia benchi. Kwa wachezaji wengi wataanzia benchi kwa timu ambayo inakuja. Na safari tumefanya mchezaji yote anatoka nje lazima acheze. Sio aje hapa aanzie benchi, aanze. Pawe na ushindani, atakaye faulu ndo anaanza kucheza. Mfano mimi nikwambie, kuna mchezaji anaitwa nani, Ngoma.
Fabrice.
Fabrice. Ngoma kama atarudi namba 6, alafu huko akaenda Mtavu, huko akaenda Joshua, namba 8 akaenda Charles Ahoua, namba 9 akaenda Mukwala, namba 10 akamweka Feitoto. Sijui, lakini sijui itakuwaje. Sijui. Hao pre season ndo baada ya muda kidogo tunakutana na Yanga. Kwa hiyo maana yake kwamba Yanga watadhalilika kwa sababu wana watu wenye umri mkubwa kwenye ngao ya jamii.
Kwenye ngao ya jamii. Mchezo wa kwanza zile.
Mchezo wa kwanza huo watatoa nishai yani mapema.
Yaani mapema tutawaambia sisi tuna usajili bora.
Bwana, hizi mbwembwe za Simba za usajili ndugu yangu.
Mimi nakwambia hivi, wachezaji waliopontiwa sio wachezaji wa kujaribiwa. Mbaya zile kama mfano kama Mpenzi tunamfahamu vizuri. Huyu Joshua tunamfahamu vizuri. Huyu jamaa wa Ivory Coast, clip zake ukiziangalia. Huyu Charles tunamfahamu vizuri, Mkwala tunamfahamu vizuri, Feitoto unamjua vizuri. Sasa shida iko wapi? Hawa kina Kibu ndio wako benchi. Hawa kina nani wengine tunakuta jukwani huko. Kwa hiyo Simba mwaka huu ni Simba ya kupoint vijana ili waje walete usumbufu kwenye ligi hii pamoja na kuchukua ubingwa wa kombe la nini la shirikisho.
Watu wakasubiria kuona mashine ya kizawa ikitambulishwa, lakini mashine ya kizawa haijatambulishwa.
Kuna mashine kama 3 2
Yanga wakiponza bwana. Ambazo hizo mashine za kazi kama
za kazi za hapa hapa ambazo bado zina usumbufu.
ndani ya Tanzania.
Yaani nakwambia kutakuwa na ushindani mkubwa. Kina Kagoma hapa. Ai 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 ai.
Kagoma naye ndugu yangu, za ndani siri hizo.
Kagoma ndani. Nakwambia hivi Kagoma ndani. Ni muda tu unasubiri tu kutangazwa.
Kagoma sio anahusishwa sana na Young Africans.
Yanga haiwezi kwenda bana. Unajua mnajua wachezaji nao sasa hivi wanataka waende sehemu ambayo wanajua watapata namba. Yanga kule wazee kule mkurogana tu. Sasa ugombane namba na Chama na Pacome wewe unategemea kitu gani? Ni matatizo hapo. Au mbaya zaidi mtu kama Dube akiumizwa leo ni miezi 6 huko. Dube kachasumbua ni majeruhi. Pacome ulimuona yeye ni majeruhi.
Mchungaji ndio kusema Yanga?
Ah, Yanga hapa.
Yanga inayokuja ni kurogana misumari.
Ni kwa sababu si wazee wengi. Vijana wana muda huo. Wazee wa vijana ni ushindani. Kule ukimnyang'anya mtu namba ni shughuli.
Kwa hiyo unatakiwa na wenzako wazee vijana.
Na wao waweze kupata namba.
Wazee vijana watakuwa wanapiga hizo misumari.
Wazee kwa wazee wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Zamani sana, hali ya zamani sana, lakini na hivyo kategoria
Ah, kia huu. Simba mwaka huu mpaka raha. Mimi muona mheshimu sana. Kuna vitu ananifanyia mpaka najisikia raha sana.
kule ina watu sana
Siku ya Simba Day watu wajae uwanjani wataona vitu vizuri sana.
Hivi mpaka sasa hivi pale Simba unatamani nani
mbona yani ndo tofauti.
au wakina nani wapewe thank you za mwisho
Bwana nilisahau kuambia kwamba pale ile namba 9 nagombana na watu hawa.
wawili?
Fredi pamoja na mwenzake huyo Mkwala. Mkwala na Fredi alafu wote wameenda hewani wale. Wao wachunguze vizuri.
Majitu.
Alafu angalia winga za pembeni. Alafu angalia na kiungo. Mbona watu watamsahau Chama tu siku moja? La, watamsahau moja kwa moja. Shida inayosumbua sisi mazoea. Ni sasa na mtu ulikaa naye siku nyingi. Alafu dakika ya mwisho anaondoka, ni mazoea tu. Lakini baada ya muda fulani ukishapata mke mwingine, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ngoja, ndio maana Yanga nao wamestuka wakampa mwaka huu mmoja kwa sababu unajua umri ushaenda huu.
Wana sawa.
Sasa akapata majeruhi kama ametoka. Kwa hiyo siku ya Simba Day wanachama Simba waje uwanjani waone timu yao mpya. Sio timu ya zamani, mpya, yenye vitu vipya, mwalimu mpya, kila kitu kipya. Kwanza siku naona Simba ziendi. Alafu nataka Simba watoe jezi mapema. Mimi sivagi jezi, ila safari jezi navaa.
Kwa nini uvai?
Mimi kutokana na kazi yangu jezi sivai, lakini safari hii jezi nitatinga. Tena nanunua pair. Kama inatoka nyeupe nitakuwa nayo, nyekundu nitakuwa nayo, yenye madoadoa nitakuwa, yaani zote lazima niwe nazo. Za kombe la shirikisho na za ligi lazima niwe nazo safari hii. Safari hii sina mchezo. Maana safari hii wana Simba wamehuzunika hii miaka mitatu. Mwaka huu Mo anarudisha furaha ya wana Simba kwa kuanzia na usajili. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi. Simba yetu imerudi katika ile Simba tunayoitaka. Tajiri wetu karudi, kaanza kusajili. Kwa hiyo tutapata raha iliyoje kwa kuanzia na kina Mpanzu, kwa kuanzia na kina Charles, kwa kuanzia na kina Mkwala, kwa kuanzia na kina nani na kina Feitoto. Yeah.
Sajili anasajili akiwa Dubai, unaona akiwa kamtia damu.
Si tajiri bwana yule. Yule anasajili kwa amepumzika huko anaendesha boti. Sio tajiri unasajili huko kwenye magodoro. Kuna vitu viwili tofauti. Unasajili ukiwa kwenye boti. Anasajili akiwa kwenye boti. Huyu anasajili akiwa ameangalia magodoro. Unaona vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba anaweza kupata kitu anacho. Yaani kitu ambacho kilipotea ndani ya miaka minne kimerudi ndani ya Simba Sports Club. Mbaya zaidi vijana ambao wanasajiliwa ndani ya Simba. Ndio vitu nilikuwa nataka hivi viwepo ndani ya Simba Sports Club.
Watoto 2000 wanakuja, vitoto vya 2000.
Yeah. Hapo nilisahau na wakwangu wale Gor Mahia bado vijana na wao wale wa Gor Mahia.
Wale wa kwako
Wale wa kwangu wale hapo kwa kueleza.
hivi wapo wale.
Wapo season nao wanaenda.
Tumezungumza kipindi kile.
Season ile kesho kutwa nao wanapanda ndege.
Wale nao washapitishwa.
Wale wale sio wanazungumza sana. Wataondoka. Mtawaona wawili. Sasa hao sitaki kusema sana kwa sababu maneno yanakuwa ni mengi. Wao watapanda ndege na wao wataenda na timu na hisi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, ni story napiga na mchungaji Niva na tumemzungumzia Elie Mpanzu, mchezaji huyo kutoka AS Vita, mmoja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa kweli kweli.
Kutia saini ndani ya Simba Sports Club. Muda utaongea, tusubiri tuone kama Simba wataweza kufanikisha ile Triple M ambayo wanaizungumza.
Huo utatu wa hatari kaka huo. Huo utatu unakuja. Watu watapata tabu sana. Mimi kuna kitu nimekiangalia jana na juzi, usajili unasajili kwa makini mno. Na wana point. Wana point huyu, wana point huyu, sio kuvurumai. Kwa sababu huko ni vurumai. Yaani wao wanabeba mafanikio mwaka jana wanaenda nayo. Mambo yanabadilika. Hawa vijana watawasumbua sana, mwisho wa siku hapa itakuwa ni ugomvi ujue. Kwa sababu ukiangalia mfano kama huyo Joshua, spidi alionayo, aina ya kina Baka anapeleka miguu tu yule. Watapiga matobo mpaka aseme basi. Mimi nawaambia kweli. Mwaka huu bwana, mimi mwaka huu mimi na raha. Unajua mimi ukishamuona moto na raha. Kwanza nishaanza kunenepa sasa hivi. Nishaanza kunenepa.
Naona hata rangi imeanza kurudi.
Lazima inakuja.
Lakini ligi ikianza tunakuwa mweusi.
Nakwambia hivi sitakuwa mweusi safari hii, nitazidi kung'aa.
Kipindi cha usajili wa Simba vitambi vinatoka.
Nasema hivi. Mimi nakwambia ule usajili wa mwaka jana mimi sikuwa naongea, nilikuwa na wasiwasi nao. Huo mwaka huu? Ah we. Mo hajawahi kusimamia, hajawahi kuwa mwenyekiti wa bodi afu Simba ikayumba hata siku moja. Karudi Mo mwenyekiti wa bodi kwamba kila kitu kikakaa kwenye rula. Na nikwambie ndugu yangu, Simba anachukua ndoo ya kombe la shirikisho. Maana ni mzoefu. Viongozi waliopo sasa hivi ni makini karibu wote. Wote mpaka wale kamati ya usajili. Wamekumbusha yaani wamenikumbusha kipindi cha marehemu Haspo. Na yeye kwa hivi hivi. Yes, ndio alileta Chama. Huyo aliyeleta Chama unajua ni Christian Magori. Ndio aliyeleta Chama. Ndio huyu huyu anakuambia Christian Mwamba aondoke. Na waleteni mwingine tena ambaye mtapata raha. Simba wana pointi, wana pointi, wana pointi, wana pointi. Kuna jamaa hapo anaitwa Indumba kama unakumbuka. Ambaye anachezea na nini ile City ya South Africa. Simba wao washapeleka mkono pale. Anataka. Pili, kuna wachezaji watatu wanne wameachwa na Mamelodi. Mazungumzo bado yanafanya nini?
Yule wa bilioni 6 ambaye msemaji alitia kwamba kuna mchezaji wa bilioni 6.
Kumbe unamkumbuka yule. Sasa kuna wachezaji wengine wanne wa Mamelodi wameachwa. Si wazoefu wale. Nako mazungumzo bado yanafanya nini? Yanaendelea. Tutakuwa na kikosi hatari mwaka huu. Mimi siku hii, unajua mimi tajiri napenda kumsikilizaga maneno ya mwisho sio ya mwanzo. Tajiri
Anamaliza vipi? Sio anaanza vipi?
sio anaanza vipi? Yaani tajiri siku zote mtu mwenye hela. Msikilize maneno ya mwisho sio yale anza nayo. Utapata picha. Ukisikiza maneno ya mwisho ya Mo, alisema wana Simba watapata raha. Alafu akaja akamaliza.
Wana Simba watapata raha, akaja akamaliza. Mchungaji, labda tuhame hapo.